Naam, habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Uchaguzi chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, Tundu Lissu mwenyekiti wa Chadema na John Heche ni makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema. Mwenyekiti ambaye kamaliza muda wake Freeman Mbowe kampongeza Tundu Lissu na John Heche na kupokea matokeo kwa mikono yake yote miwili. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ni uchaguzi ambao umegusa Tanzania nzima, uchaguzi wa huru lakini pia haki, na media wakiruhusiwa kurusha moja kwa moja kila kinachojiri katika ukumbi Mlimani City na kuwajuza Watanzania wanachama wa chama cha Chadema kitu gani ambacho kinatokea ukumbini. Huyu ndiye Tundu Lissu, mwenyekiti mpya wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema. Safari yake ya siasa. Safari ya siasa ya Tundu Lissu ilianza mwaka 1995 alipogombea ubunge kupitia chama cha NCCR Mageuzi katika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi nchini Tanzania. Ingawa hakufanikiwa kushinda, hatua hiyo ilimweka kwenye ramani ya siasa. Baada ya uchaguzi huo alikwenda Uingereza kuendelea na masomo yake ya uzamili. Mwaka 2004 Tundu Lissu alijiunga rasmi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akijikita katika harakati za kutetea haki za jamii zinazozunguka migodi ya madini katika wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara. Katika harakati hizo alishirikiana na marehemu Chacha Wangwe aliyekuwa diwani wa Chadema. Mwaka 2010 Tundu Lissu alichaguliwa kuwa mbunge wa Singida Mashariki kupitia Chadema. Katika kipindi chake bungeni alijulikana kwa kuwa na sauti yenye usubutu, akitetea maslahi ya wananchi kwa kuibua masuala mazito ya kiutawala. Mwaka 2015 alichaguliwa tena kwa kipindi cha pili na alizidi kupinga ufisadi na kutetea uwajibikaji serikalini. Tangu ajiunge na Chadema mwaka 2004, Tundu Lissu ameshika nyadhifa mbalimbali ikiwamo mwanasheria mkuu wa Chadema na makamu mwenyekiti wa chama. Disemba mwaka 2024 alitangaza nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa Chadema, nafasi aliyoibuka mshindi Januari 22 mwaka 2025 na kumrisi Freeman Mbowe baada ya miongo miwili ya uongozi wa chama. Tundu Lissu alizaliwa Januari 20 mwaka 1968 katika kijiji cha Mahambe, wilaya ya Ikungi, mkoa wa Singida. Alikulia katika familia ya wakulima na mazingira ya kawaida kijijini. Ameoa Arisia Magabe ambaye ni wakili kitaaluma na wamebarikiwa watoto wawili mapacha. Safari yake ya elimu ilianza katika shule ya msingi Mahambe alikohitimu mwaka 1982, lakini baada ya hapo aliendelea na masomo ya sekondari katika shule ya sekondari Ilboru kati ya mwaka 1983 na 1986. Baadaye akaingia shule ya sekondari Galanosi kwa elimu ya juu ya sekondari. Mwaka 1991 Tundu Lissu alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akichukua shahada ya kwanza ya sheria LLB na kuhitimu mwaka 1994. Baada ya hapo aliongeza ujuzi wake kwa kupata shahada ya uzamili ya sheria LLM kutoka Chuo Kikuu cha Warwick, Uingereza. Ilikuwa ni mwaka 1996. Hayo ni machache safari ya siasa ya Tundu Lissu ambaye kwa sasa ni mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini kwa upande wa mwenyekiti aliyemaliza muda wake Freeman Mbowe amesema kwake anapokea kwa mikono miwili matokeo, lakini pia anaondoka kwa roho safi na roho nyeupe akiwa anajivunia kazi kubwa aliyoifanya kwa zaidi ya miaka 30 akiwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini pia baada ya kutangazwa matokeo ya uchaguzi ambao umefanyika kwa takriban siku mbili, mwenyekiti mpya wa Chadema Tundu Lissu amemshukuru mtangulizi wake Freeman Mbowe na kueleza kuwa walichokifanya kitaacha historia kwenye siasa za Tanzania. Lissu aliyepata nafasi ya kuzungumza leo baada ya matokeo kutangazwa amesema Mbowe amewezesha kufanyika kitu kikubwa ambacho hakijawahi kufanyika tangu kuanzishwa kwa chama hicho. Tumefanya uchaguzi ambao hatujawahi kuufanya katika historia yetu kama chama. Tumeweka viwango vya juu Kwa chama na kwa vyama vingine. Sasa chama chochote kama kinatuweza wafikie hicho kiwango, na tumefanya uchaguzi wa kihistoria huru na haukuwa na mizengwe. Mivutano ilikuwepo, lakini hakukuwa na mizengwe, ulikuwa ni uchaguzi huru. Kila mwenye haki ya kupiga kura alipiga kura na ilihesabiwa na kuhesabika. Matokeo ambayo tumepata yametokana na kura halali, amesema Tundu Lissu. Una nafasi kutuachia maoni yako, lakini kubwa zaidi endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali, na hiyo ndiyo safari fupi ya Tundu Lissu ambaye ni mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, safari yake ya kisiasa hadi anakuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema kuanzia mwaka huu 2025 hadi mwaka 2029. Tuachie maoni yako, lakini kubwa endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.